Yes, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye time nyingine ya kila chocho ya Jicho la Uswazi. Chocho fulani hivi poa sana na wiki fulani poa sana, tunaita wiki fulani ya umbea hivi, au sio? Kwa sababu juzi tumekuwa na Karima story, tukapiga story nyingi sana, pia ukaweza kufahamu vitu vingi ambavyo vinahusu umbea. Tukaona kwa nini kwa tupenye penye kwenye huu umbea tuwatafute wale wote ambao wapo kwenye engo ya umbea. Leo tukampata katibu mwenyewe wa umbea, wa kuitwa katibu wa umbea, atuambie yule mwenyekiti lakini pia mjumbe wa umbea ni nani. Karibu sana kila chocho ya Jicho la Uswazi, uweze kufahamu mengi kutoka kwa katibu wa umbea, ambapo leo utamfahamu pia mpaka rais wa umbea, au sio? Yeah, lakini kikubwa ni kwamba leo pia ni birthday ya dada yetu katibu wa umbea. Tukaona itakuwa ni poa pia tukipenya kwa ajili ya kumwish pia, lakini pia tuweze kufahamu kwa nini yeye ndo katibu wa umbea na yule mjumbe pamoja na mwenyekiti. Karibu sana Chocho ya Jicho la Uswazi uweze kufahamu. Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana ni kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia kwenda pembeni kwenye alama ya kengele ili uwe unapata notification, uwe unakuwa wa kwanza kufahamu kile ambacho kina happen ndani ya Jicho la Uswazi. Katibu wa umbea unakuwa kwanza kabisa kupata ile message kwamba leo anamtaja yule mwenyekiti pamoja na mjumbe wa umbea. Okay. Katibu, mambo vipi?
Shwari shwari.
Uko fresh?
Ile ile yani.
Happy birthday kwa.
Thank you.
Katibu, leo ni mara yako ya ngapi kusherehekea birthday?
Sijui yani leo nadhani kama mara ya 40 hivi, 42, 43. Mimi mkubwa.
Wewe mkubwa kama mara 40, 42, 43? Huko uongo katibu.
Mimi mkubwa. Nafikiri nitakwambia na miaka 19. Mimi
Wewe mkubwa lakini kwenye 40.
Yes, mimi na miaka 29.
Miaka 29.
Yeah.
Hongera.
Asante.
Leo tumefika hapa kwenye kituo cha watoto yatima ambapo upo unasherehekea birthday yako. Tunataka kujua kwa nini katibu ameona siku yake ya leo aimalizie hapa.
Siku zote nafanya na familia na nini, leo nimeamua nije niwape faraja watoto. Yeah.
Kipi haswa kilikusukuma ukaona kwamba watoto hawa ndo nahitaji kuwa nao leo?
Yeah, nimekaa nikatafakari sana watoto wanaopelekewa mchele kila siku, sukari, mafuta, je, wanakula kwenye mazingira gani? Nikaona bora nije nifanye usafi na watoto. Yeah.
Kwa hiyo nia haswa ilikuwa ni usafi na kuja kuwaona, lakini sio kuwaletea michele, sabuni kama tulivyozoea.
Pamoja na kuleta, lakini pia nimeona nifanye nao usafi. Vitu nimeleta, lakini usafi pia ndo ilikuwa target yangu kubwa. Kusafisha mazingira. Unajua kumtibu mtoto mmoja ambaye amepata magonjwa ya mlipuko ni gharama kubwa sana zaidi ya kununua mchele. Unaelewa? Kwa hiyo ni bora uweke kinga kabla ya kuanza kutumia muda, pesa na mambo mengine. Yeah.
Okay. Swala la usafi ni swala ambalo limekuwa likizungumzwa sana hususan kwa watoto wa kike. Kwenye kuwaona watoto hawa kwenye watoto yatima ambao umeona ni wa kiume lakini pamoja na wa kike. Kwenye upande wa watoto wa kike pengine una kipi ambacho umekaa nao labda kwa ajili ya kuwasihi na kuelimisha kuhusu swala la usafi?
Watoto wa kike nimeongea nao mambo lakini ni private kidogo. Siwezi nikasema, lakini watoto wenyewe wa kike ni wachache kwenye kituo kama ulivyoona watoto wengi ni wadogo dogo. Kwa hiyo niliwachukua wale wakubwa nikakaa nao private tukaongea masuala muhimu yani ya kike, siwezi nikaweka wazi.
Okay, leo hapa pia nakuona umevaa t-shirt imeandikwa with the Katibu's family. Hii nini maana yake?
Hii nilitengenezewa na timu yangu ya katibu, walikaa wakaunda timu wao kama wao, baadaye wakanitumia, katibu, si ni timu yako tumetengeneza t-shirt na hivi. Yeah, nikaona niwashirikishe kwa jambo langu, wakajitoa kadri ya uwezo wao na umeona pale wamefika. Tulikuwa nao, yes.
Ni wale watu ambao wamekuwa wakikusupport kwenye mambo yako.
Yeah.
Katibu, leo umekuja hapa kwenye kituo cha watoto yatima, lakini kubwa ambalo unalifanya hapa ni kufanya usafi pamoja na hawa watoto. Kwa nini umegusa katika engo ya usafi na ni usafi wa aina gani ambao umeuzingatia?
Nimezingatia sana usafi wa mazingira, lakini pia nimekuja na vifaa vya usafi wa mwili kwa sababu huwezi kufanya usafi wa mwili bila usafi wa mazingira, utakuwa hujafanya kitu. Na huwezi kufanya usafi wa mazingira bila usafi wa mwili. Yeah. Ishu kubwa ni usafi kwa sababu watu wengi sana wanasahau kwamba watoto wanaishi kwenye mazingira ambayo yanatakiwa kuwa salama. Ndio maana tumegusa sana kwenye usafi.
Yeah.
Kwa hiyo usafi ndio sehemu kubwa ambayo umeona kwa sasa hivi na uhitaji huu.
Sana watu wengi, nasisitiza tena, watu wengi sana wamesahau sekta nzima ya usafi. Ndio maana sisi tumeamua kugusa kwenye usafi. Gharama, kama nilivyosema mwanzo, gharama ya kumtibu mtoto mmoja aliyopata maradhi ya mlipuko ni kubwa zaidi gharama ya kununua mchele kilo 100. Kwa hiyo ni bora kuweka mazingira safi, kuepusha mtoto kupata maradhi kabla hujamnunulia mchele. Yeah.
Kwa hiyo swala la afya ni la msingi sana kuzingatiwa. Usafi ambao umeuzungumzia ni usafi ambao unagusa afya pia ya watoto hawa. Pia Katibu's family tunamwona dada, umetuambia ni dada yako eh? Wanaomtazama pia wajue kwamba ni dada yako. Mambo uko fresh?
Poa. Niko poa.
Okay, leo ni birthday ya Katibu, lakini kikubwa ambacho mmekuja kukifanya hapa ni kuwatembelea watoto yatima. Hiki ambacho mmekifanya leo hapa, wewe unakizungumziaje?
Si tunakizungumzia kwa sababu kwanza kama tumemwazimisha mama yetu. Mama yetu mzazi ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana usafi. Kwa alitufunza watoto wake kukaa katika mazingira ya usafi. Especially mimi ndo nilikuwa nimeishi sana na mama, kwa katika kukaa katika mazingira yake ikabidi nimweke pia kati mdogo wangu katika mazingira hayo. Ni kitu poa na tunapenda watu wengi wafate mfano huu kutoka kwa katibu. Kwa tunapenda yani kiwe ni kitu endelevu, sio kiwe kimeishia hapa. Kiwe ni kitu endelevu kwamba mtu anavyoenda kutoa msaada kwa watoto yatima tuzingatie zaidi sana masuala ya usafi, vyakula kila mtu anatoa, inajulikana. Na bia nini kusherehekea kila mtu anafanya. Tunapenda tuende, hii ni kitu endelevu.
Okay. Leo mmewatembelea watoto ambao wapo katika kituo cha watoto yatima, lakini kuna watoto ambao wapo mitaani, lakini pia familia, kwa maana kwamba wazazi ambao wanaishi nao hawapo karibu kuhakikisha kwamba mazingira ambayo wanaishi hawa watoto sio rafiki kwa afya zao, lakini pia kwenye usafi. Unalipi sasa la kuzungumza kwa wazazi pia ambao hawafanyi vizuri kwenye hili?
Ndio maana nikasema ni kitu endelevu, ina maana sisi kama tumekianzisha hichi, nadhani itakuwa ni mfano kwa watu wengi. Na tunapenda kuwasihi wazazi, mfano wa mama ambao wana watoto wao, wawalee katika mazingira haya, kwa sababu leo upo, kesho unaweza ukawa haupo. Kwa mfano kama sisi mama yetu alikuwepo, ina maana asingetulia katika mazingira haya, ile tusingepata idea kama hii. Lakini kwa sababu mama yetu alitulia katika msingi huu, ina maana tunaweza kupata idea. Kwa hiyo tunawasihi wazazi ambao wapo wawalee watoto wao hivi, na pia ambao hawana wazazi watu ambao wanawalea watoto wafuate mwenendo huu, kwa sababu usafi ni kitu muhimu. Unaweza ukala lakini pasipokuwa na mazingira masafi sehemu ambayo unaishi ni kazi bure. Kwa hiyo tunapenda wafuate mfano huu kutokea kwa katibu na hata familia ya katibu.
Tunakushukuru katibu. Nilichokigundua hapa ni kwamba dada ana rasta original, katibu anazo rasta fulani hivi za China kule.
Mimi nilikuwa na rasta, nimenyoa mwaka jana mwezi wa 11. Familia yetu asilimia kubwa wote tunafuga rasta.
Kwa nini za kwako ulizinyoa?
Nilichoka, nimekaa nazo muda mrefu, nikaamua nizitoe tu niendelee kwanza na style nyingine.
Nasikia rasta siku hizi dili, na za kwako uliuza?
Zangu zipo ndani, na maana nikitaka kusokota tena nitasokota, naunganisha fresh, masuala yanaenda.
Okay, katibu ni mtu ambaye tunamfahamu sisi kupitia mitandao ya kijamii kwa maana kubwa wa Instagram, ambapo umekuwa ukifanya yale masuala tunaita ya umbea, mdakuzi mdakuzi. Kwa nini katibu wa umbea na sio jina lingine?
Niliona ndo cheo kidogo kinachonifaa. Hapo nikifika mbele kwenye mwenyekiti, urais nini nitabadilisha, ila kwa kipindi hiko niliona katibu ya.
Mwenyekiti na rais kwa sasa hivi unahisi ni nani?
Mimi mwenyewe.
Wewe umesema hujafikia bado kwenye urais na mwenyekiti. Sasa hivi ni katibu. Mwenyekiti na rais ni nani ambaye sasa hivi unamuona kwenye umbea kidogo anastahili hicho cheo cha urais japo?
Ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe, lakini umesema bado hujafikia.
Ya, kwa nilivyokuwa nimeanza nilikuwa bado sijafikia, ila kwa sasa nimefikia kwenye level zile.
Kwa maana hiyo katibu, nataka kutuambia kwa sasa hivi hamna mtu anayefanya umbea kwenye Instagram kukuzidi.
No, wapo, ila tumetofautiana, kila mtu ana umbea wake. Kwa hiyo kila mtu anajua nini anachokifanya. Ila kwa mimi kama mimi najikubali. Ndio maana nakwambia mimi ni katibu, mwenyekiti, rais na mjumbe peke yangu yani.
Na wale wengine ambao wanafanya pia umbea unahisi pia wanaelewa kabisa kwamba katibu anastahili cheo hiki?
Wanaelewa, ndio maana na utakuta kuna mbunge, waziri wa afya kwenye umbea humo humo, kila mtu ana nafasi yake.
Okay. Vitu vingi ambavyo mmekuwa mkiviposti Instagram hususan vile vya umbea. Kuna sometime kama Mange Kimambi, kuna story ambazo anakuwa anaposti, lakini mara nyingi unasikia kwamba hiyo story bwana ni magendo, sio ya kweli, vipi na nini, vipi kwa upande wa wewe kile ambacho unaandika, lakini pia vipi kwa upande wa Mange ambaye pia tunaona yupo kwenye upande wenu muda mrefu sana kwa kile ambacho anakifanya pia.
Okay, mimi mara nyingi nikiweka kitu nakuwa na evidence. Japokuwa umbea una tofauti. Unaweza ukawa na evidence lakini mtu akwambia usiweke. Au mtu anakuambia hebu toa kwa kodi, usitoe hivi. Ukitoa hivi mtu anaweza akajua labda ni mimi nimekupa. Kwa hiyo unakuta tunaweka kwa kodi, sometimes watoe evidence, ila mtu akibishabisha sana tunatoa. Yeah.
Okay. Kwa upande wa Mange sasa, yeye jinsi ambavyo anafanya umbea wake, sometimes tunaona kwamba anatulisha matango poli, sijui nini, story nyingi kibao.
Muda mwingine anatulisha matango pori, muda mwingine anaweka vitu vya kweli. Yeah.
Okay. Kwenye Instagram vitu ambavyo unaposti, kuna siku yoyote ulishawahi kuposti kitu na ukahisi kabisa kimekuja kwenye maisha yako na kutaka kukuletea athari yoyote?
Hapana. Sijawahi. Haijawahi kutokea.
Yaani kile unachoposti wewe imo fresh.
Yeah, hii naangalia, yani nazingatia vigezo na masharti. Yes, sitaki kuweka tusi nikamtukana. Zamani nilikuwa na post kinachokuja kwenye akili natupia, kinachokuja kwenye akili natupia. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nahisi na kuwa kiakili, kwa hiyo mambo mengi nakuwa nayaweka kwa kuzingatia itifaki.
Itifaki izingatiwe. Moja kati ya story ambayo inapamba moto sasa hivi sana ni kwamba umbea unalipa sana. Umbea una hela nyingi, watu wengi wanakimbilia huko. Katibu wa umbea, nataka sasa naye atuambie kwamba umbea unalipa na yeye mpaka sasa hivi umbea umemlipaje?
Yeah, umbea unalipa kwa asilimia kubwa kwa sasa hivi sio sana kama zamani. Zamani tulikuwa tunafanya umbea unaingiza hela sana. Sasa hivi peji za umbea ni nyingi mno, mno mno. Kwa hiyo unakuta matangazo kama zamani ulikuwa una target labda ya kupata let's say milioni labda kwa mwezi. Sasa hivi inashuka unapata 700,000 8, sio kama zamani. Kwa sababu peji ni nyingi sana za umbea.
Kwa hiyo sasa hivi ukiwa na bando lako ukikaa ndani tu hujatoka, mwisho wa mwezi fresh na wewe unakinga.
Yeah, unakinga, lakini sasa hivi pia hii issue ilokuja ukitaka kukuza account mpaka ikue sio jambo rahisi kama zamani. Sasa hivi masharti ni mengi sana.
Okay. Wengi ambao wanafanya kwa umbea ambao tunawafahamu, nazungumzia Juma Lokole, Karima Story. Tumeona hivi karibuni Karima Story ametuonyesha gari ambayo amenunua. Juma Lokole pia yupo na gari ambayo amenunua pia, wote wakizungumzia kwamba ni hela ambazo wamenunua kutoka kwenye umbea. Hela zile ambazo wamenunua magari wamepata zile fedha kwenye umbea. Katibu wa umbea, yeye tunataka kujua na yeye sasa zile zake alizokinga kinga.
Oh, mimi mwanzoni nilipata hela lakini nikaanzisha biashara kwa sababu issue kama magari na nini, vitu ambavyo mimi navitumia kwa muda mrefu sana, sio kitu kigeni kwangu. Yaani kama magari natumia nadhani tangu mwaka 2010, sina peji ya umbea, sina nini. Gari natumia
Mchuma wewe umeanza kumiliki kabla hata upo kwenye.
kitambo, yani ile ile. Yaani sasa hivi natumia kama gari ni ya 6 au 7 hivi natumia.
Sasa hivi una gari gani?
Anza sasa hivi na Noah.
Sasa hivi una Noah.
Yeah.
Karima Story yupo na gari, sijajua ni gari gani ya kali. Juma Lokole yupo na gari, katibu yupo na gari. Gari ya katibu ni Noah, tuachane na zile za wengine. Kwa nini katibu sasa hivi yeye ameamua kuwa na gari aina ya Noah?
Yeah. Napenda sana Noah hasa old model. Nazipenda sababu ni gari ya kazi. Kwa mimi ni mfanya biashara, nafanya biashara sana za mazao, na deal na mazao sana, na deal na kufunga mizigo nje ya nchi, naleta Tanzania, nauza. Kwa hiyo gari nikisema nimiliki IST, nikafunga boksi zangu 2 3 kutoka China, ningefika airport inabidi nikodi gari ya kupeleka mzigo nyumbani. Au nataka nikafunge gunia zangu 2 3 Morogoro nilete hapa itanicost. Kwa hiyo nikimiliki Noah naweka ndani ya Noah, nafunga mzigo naleta yeye.
Kwa hiyo umechukua gari kwa ajili ya biashara, sio sister du.
Sio kwa ajili ya usistadu, no, kwa ajili ya biashara. Yeah.
Okay. Karima Story unamfahamu, Juma Lokole unamfahamu, mpo pamoja kwenye maombea ombea au sio bwana? Tunataka kujua Juma Lokole gari ambayo ameinunua ni Mark X I think. Lakini pia Karima Story anamiliki gari ambayo ni IST. Karima Story, Juma Lokole, pia unahisi na wao pia hivi vitu wamevipata kutoka kwenye umbea?
Yeah, ndio mtu anapokuambia. Kari anatuambia amepata kwenye umbea, Juma alikana kwamba hajapata kwenye umbea. Kwa hiyo kila mtu ana yeah.
Sasa wewe ambao unawafahamu pia unawaona kila ukichungulia chungulia Juma ile gari yeye kaipataje Kari?
Juma sasa amenunua kwa mchele. Kauza mchele, kanunua gari. Mimi ya kwangu nimenunua kwa biashara, support kubwa sana imetoka kwa mwenzangu.
Juma akasema yeye kanunua kwa mchele gari yake, si ndio? Lakini katibu wa umbea kama katibu, yeye kila akichungulia kwenye darubini zake anaonaje onaje kwa Juma kweli kanunua ile gari kwa mchele?
Ah, sana saluni pia Engine More. Kwa hiyo utakuta labda amenunua kwa saluni na mchele. Yeah.
Okay. Katibu, kuna time ambayo kuna watu ambao wamekuwa na mazoea ya kuwaposti sana Instagram. Mtu kama Ruby ambaye ni mwanamuziki, tunataka kufahamu uhusiano wa katibu wa umbea na Ruby upoje?
Ruby rafiki yangu, nampenda kwa sababu Ruby anajua kuimba. Anajua kuimba sana. Yaani ana sauti akiimba na kusisimua. Alafu mimi napenda muziki. Ndio maana nampenda Ruby. Yeah, napenda kumsupport sana.
Mziki anaofanya Ruby ukimsikiliza unaupenda na unaona kabisa anaweza kuimba na anajua mziki. This time tunamuona Hamisa Mobetto ameingia kwenye mziki. Hamisa Mobetto umesikia pengine nyimbo yake ambayo ameitoa, lakini vipi sasa ukimwangalia Hamisa Mobetto, kwa sababu umekuwa ukimfuatilia Ruby ambaye ni mtoto wa kike, Hamisa ni mtoto wa kike, pengine kuna kitu ambacho unaweza ukakiona kwa Ruby, kwa Hamisa pia.
Wewe jamaa unakwama wapi? Unamfananishaje Ruby na Hamisa?
Hamisa ana nini?
Hamisa anaimba au anapiga makelele? Hamisa hajui kuimba man. Hamisa hajui kuimba. Ruby anaimba, afu siku nyingine nitakupiga ngumi mzee. Huwezi ukamfananisha Ruby na Hamisa, yani mafuta na maji baba.
No, sijafananisha kwamba kwa compare, lakini nimekuuliza kwamba unawaonaje, yani style ambayo Hamisa amekuja kwenye mziki, ni msanii kwa sasa hivi. Ruby ni msanii, Ruby wewe ni shabiki yake na unapenda mziki wake, lakini je, Hamisa unamwonaje kwa jinsi ambavyo pia ameingia kwenye mziki? Ndo swali langu, lakini sikuwafananisha kwamba labda wapo level moja, no.
Hamisa aende kwenye umodo. Aende kwenye umodo aongeze ongeze hips zile na editing, hiyo ndo kazi yake. Lakini mziki, shone nguo, azae, basi. Hamna issue tena. Yeye mziki hajui. Yeah.
Ashone nguo azae. Katibu wa umbea anafanya umbea, lakini nje ya umbea ule tunajua kuna maisha ambayo yanaendelea kitaani. Katibu yupo katika mahusiano ya kimapenzi, ana mpenzi au ameshaolewa? Na vipi kuhusu familia kwa ujumla?
Mimi na mume. Sio mpenzi, na mume kabisa, mimi nimeolewa. Yeah.
Na vipi kuhusu familia, kwa maana kwamba mtoto
Na familia, lakini siwezi nikaongelea sana.
huwezi ukaongelea sana, wapo
Mimi ni mama na watoto, sio mtoto.
na watoto
Yeah, na watoto.
wangapi katibu? Hata usitutajie sasa kina nani, lakini tuambie.
Mimi ni mama na watoto, na watoto watano, na hivi nakaribia kuongeza wa sita.
Katibu umetuambia una miaka 29. Sasa hivi unatuambia una watoto watano. Kwa maana hawa watoto umeanza kupata mtoto wa kwanza ukiwa na miaka mingapi?
Na nawapanga kwa mafungu, nazaa kila mwaka. Yeah. Watoto ndo wazima.
Umeanza kupata mtoto wa kwanza ukiwa na miaka mingapi?
No comment babu.
Umetuambia una miaka 29 katibu, lakini sasa hivi una watoto watano ukiwa na miaka 29. Ina maana mtoto wako wa kwanza atakuwa na umri gani?
Yaani ngoja kwanza nikuweke sana. Watoto watano, afu hapa nilipo na mimba, nakaribia kuongeza wa sita.
Huu sasa nao utakuwa umbea au itakuwa kweli?
You're really yani. Mimi napenda watoto, napenda kuzaa. Na watoto watano, hapo hapa na mimba nakaribia kuongeza wa sita. Mimi ni mama. Yeah.
Katibu ni mama, lakini pia ana miaka 29, ana watoto watano akiwa na mimba ambao mtoto wa sita hivi anakuja. Kidogo hata yule ambaye anatazama kidogo akikalculate kwenye kichwa chake anaona hapa katibu kama anataka kutuingiza chaka kidogo. Sasa waambie mtoto wako wa kwanza umempata ukiwa na umri gani ili waweze kupiga mahesabu yao vizuri.
No comment.
No comment.
Yeah.
Okay, tuachane nayo. Katibu, kwa jinsi ambavyo unafanya masuala hayo ya umbea Instagram, umeniambia mpaka sasa hivi hujawahi kukutana na changamoto yoyote ambayo ukahisi kabisa umepata shida kwenye familia yako, lakini kwenye upande wa manufaa pia umeniambia kama hivyo mnapata fedha ambazo kwa mwezi mtu unapata kipato ambacho kinakuendeshea siku. Lakini kwa jinsi ambavyo sasa unatazama style hiyo ya umbea ambayo sasa hivi imekuwa na ongezeko kubwa la watu, wale watu ambao wanakuja kwenye biashara yenu na jinsi ambavyo wanakuja, unahisi wako sawa au pia kuna watu wanajaribu kuchafua?
Yeah, kila mtu anafanya kwa utashi wake, mimi naona. Ila sasa hivi Instagram ina limit. Kwa hiyo kama ukifanya kitu bila utashi, bila kufuata itifaki, huwezi kukuza penye. Peji yako itakuwa inarudi nyuma kila siku, lakini ukifuata masharti yao utaenda mbele. Kwa hiyo wengi ambao watakuza page bila kufuata masharti ya Instagram wataishia kufeli. Yeah.
Okay. Mmoja kati ya mtu ambaye pia yupo kwenye umbea sasa hivi, lakini sio muda mrefu sana amekuja kuja naye, ni brother wetu wa kuitwa Mwijaku, katibu wa umbea. Nadhani utakuwa unamfahamu Mwijaku, lakini pia staili yake ambayo pia anafanya kwenye Instagram, wewe unaionaje na pia unamzungumziaje?
Mwijaku inabidi abadilike sana. Kuna baadhi ya vitu anafanya vya uzalilishaji. Naweza nasema ni vya uzalilishaji kwa 80%. Kwanza ni mwanaume lakini ana mambo ya kike. Kwa kufuatilia sana vitu vya watu. Kila jambo la mtu lazima uliongelee. Zile ni tabia za kike tunafanya wanawake. Ila yeye anafanya mwanaume, haipendezi. Inabidi abadilike kidogo. Yeah.
Unachomshauri Mwijaku abadilike kidogo. Pengine sasa naye anataka kufanya kama ambavyo mnafanya, kwa maana kwamba kuwa na page ambayo ni kama ya umbea, lakini style anayofanya pengine ndiyo tofauti kwa jinsi anavyofanya. Wewe kwa jinsi unavyomuona sasa, kitu gani pengine afanye ili aendane na kile ambacho nyinyi mnakifanya?
Even sisi wa Mbeya hatufanyi mambo kama anayafanya yeye. Yeye anafanya mambo ya ajabu. Naona nakosea. Fanya peji ya umbea kama umbea basi. Lakini anafanya peji ya umbea kama anataka kujifanya yeye ni mshauri wa Instagram. Kwanza Mwijaku anafanya issue gani mjini hapa? Anafanya issue gani mjini?
Tunasikia ni mwigizaji wa Bongo Movie.
Anaigiza nini? Mimi sijai kuona mbona movie yake. Anaigiza nini?
Tumeambiwa Mwijaku ni msanii wa Bongo Movie, lakini kama hivyo pia anafanya style kama umbea Instagram.
Aende kwanza Zanzibar akachukue ndugu zake waliotelekezwa kwenye treni huko afu arudi. Hajaanze upya kushauri Instagram. Ila kwa sasa hivi bado sana, bado mno. Aache mambo ya kike.
Mwijaku ana mambo ya kike kwa jinsi ambavyo katibu wa umbea unamuona.
Ana mambo ya kike sana.
Okay, kitu ambacho pia nimekutana nacho mara kadhaa kwenye Instagram yako katibu, ni kujifananisha. Unajaribu I think au unajifananisha na Rihanna. Tunataka kufahamu kwa nini katibu anajifananisha na Rihanna, lakini pia ninachokiona kwa style ya Rihanna ya lifestyle na wewe ulivyo ni tofauti, kwa maana kwamba maisha yake, jinsi ambavyo anavaa, mavazi yake yalivyo ni tofauti, lakini unajifananisha naye kwa nini?
Na mimi sijifananishi na yeye, ndo anajifananisha na mimi. Rihanna anataka kuwa mimi, Rihanna anataka kuwa katibu. Anataka kuwa kuja Bongo awe katibu kama mimi yani.
Rihanna ndo anajifananisha na katibu.
Anajifananisha, anataka kuwa mimi. Ila hawezi kunipata, mimi level zangu kidogo ziko juu.
Wadau watauliza Rihanna amemwona wapi katibu?
Sasa amenifuatilia kwani Rihanna sikanifollow, hujaona?
Mimi sikuona, ndio unaniambia leo.
Follow, kanifollow, kaangalie.
Bwana, kama mnajua page ya katibu muende mkaangalie. Nasikia Rihanna amemfollow.
Usio kwa wenzao Rihanna wabuza. Mimi naongelea Rihanna mbele huko.
Unaweza ukatuambia Rihanna pia kumbe akawa Rihanna wabuza.
Sio wabuza babu, wa mbele kaangalie.
Amekufollow kabisa Rihanna mwenyewe.
Kanifollow ya.
Okay, tutaangalia hapa, nadhani pia tutaweka hapa namba anatazama sasa hivi ataona. Leo umesherehekea birthday katibu, umesherehekea na watoto yatima kama ambavyo tumeona, lakini pia marafiki zako ambao wamekuwa supporter wakubwa kwenye mitandao yako ya Instagram wao wamekupa support. Lakini sasa kuna watu ambao wao wakisherehekea siku zao za kuzaliwa mara nyingi wanafikiria tu kiwanja kwamba leo kina happen wapi, leo kinakuwaje. Lakini pia nje ya birthday, hata kwenye maisha tu ya kawaida, unawashauri vipi wale watu ambao hawapati moyo wa kujaribu kufanya vitu kwa watu wenye uhitaji kama watoto yatima, kuja kukaa nao hata kuwajulia hali? Wapo watu ambao wanaishi bila kufikiria hicho.
Kwa mimi naona si yatima tu kwa kweli. Ni watu wengi sana wanahitaji msaada na support. Ila ukikaa chini ukatafakari na kujiuliza kwa nini wewe unaishi hadi leo na kuna mtoto amezaliwa Muhimbili amekufa. Amekaa siku ya kwanza ya pili amekufa. Utajua wewe una nafasi gani katika jamii. Mungu anahitaji kukutumia. Kwa hiyo kikubwa ni kusaidia watu wenye uhitaji. Sio lazima uende kwa yatima. Kuna wagonjwa hospitalini wanahangaika, hawana misaada, hawana chakula. Una uwezo wa kujitoa ukasema naenda kusaidia watu hospitalini, naenda kujitoa nipeleke labda chakula, sabuni kwa wagonjwa wenye mahitaji. Sio lazima yatima tu. Kuna watu wengi wanahitaji misaada. Ni vizuri kukumbuka watu ambao wanahitaji misaada zaidi. Yeah.
Okay. Tumepiga story nyingi sana katibu, nataka tumalize na hiki sasa. Serikali yetu ya awamu ya 5, Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Rudia swali kidogo.
Tumezungumza vitu vingi sana sana. Cha mwisho ambacho nataka tumalize nacho, serikali yetu ya awamu ya 5, lakini pia rais wetu John Pombe Magufuli. Katibu wa Umbea anataka azungumze kidogo kuhusu hiyo.
Wewe mwenyewe unaona, lakini tulipotoka na tulipo sasa hivi. Mzee anafanya kazi. Mheshimiwa anafanya kazi sana. Yaani tumepiga hatua kwa asilimia kubwa sana. Kutoka tulipokuwepo mpaka tulipo sasa hivi watu tunaheshimiana.
Ni kulingana na haso zake. Lakini kikubwa na kikubwa mimi namuombea tu Mungu aendelee kusimama zaidi ya alipo. Yaani afanye vitu vikubwa zaidi na zaidi. Yeah.
Okay, fanya vitu vikubwa zaidi na zaidi na zaidi, na wewe pia tunakuombea ufanye vitu vikubwa zaidi na zaidi. Haya bwana, tulikuwa na katibu wa umbea ambaye pia tumesema yeye ni katibu, lakini amesema pia mwenyekiti pamoja na rais ni yeye mwenyewe, kwa maana kwamba yeye alikuwa amejiita katibu wakati anaanza, bado alikuwa mdogo mdogo, lakini baada ya kufikia level anajiona yeye tu sasa peke yake. Nyie pia wadau mtakuwa na comment kwamba kweli katibu anastahili kuwa na vyeo vyote vya kumiliki umbea au ni vipi? Cha msingi sana ni kuchapisha comment yako, lakini pia kusogea kwenye social media account zetu, Instagram pale tunapatikana kama Jicho la Uswazi, lakini pia hapa YouTube cha msingi sana ni kuhakikisha kwamba umesubscribe. Hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, nenda pembeni kwenye alama ya kengele, gusa pale ili uwe unapata notification, uwe unakuwa wa kwanza kufahamu kile ambacho kime happen ndani ya Jicho la Uswazi. Time poa sana tukiwa tumepiga stories za kutosha sana na katibu wa umbea. Time nyingine tena tutakutana chocho ya Jicho la Uswazi.
Unatazama Jicho la Uswazi na Katibu hapa. Usisahau kusubscribe kwenye page yao ili kupata information zao mapema. Mwah.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.